Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, jinsi ambavyo unajua kwamba AFANICK TV home of talents. Bila shaka basi tuko katika eneo la Nyamira na nimeweza kukutana na wasanii wengi tena zaidi. Leo basi nimekutana na mwingine, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa kabla tuendelee mbele.
Kwa majina naitwa Mr. Erima Erima Mana Badman. Yeah, John officially artist kutoka hapa Nyamira, mtu wenu manze.
Bila shaka basi tuko katika eneo la Nyamira, ni jamaa mwenye ambaye anajulikana kama vile Erima. Amekuwa akifanya kazi yake ya muziki kwa siku tena mingi tena zaidi. Ningependa akatuambie baadhi ya zile nyimbo zenye uimba ni secular ama yeye ni gospel?
Mi naimba secular, majorly I've majored on that. Ni secular.
Ni secular.
Yeah.
Je, uko na nyimbo ngapi kufikia sasa?
Kwa saa hii nimerekod nyimbo tano, nimefanya video mbili, zingine bado zinakuja. Yeah.
Na je, kuna watu umeshikana na wao ama kuna mtu anakuandikia wimbo ama ni wewe peke yako unajiandikia wimbo zako?
Yeah, I'm a one man guitar, solo man, everything I do on my own, but sometimes tuna collaborate na wasee kina Chintetere Chikorora, Zero Speed, JB, Panditra, kundo producer wetu manze, everything inaendelea smooth tukiwork pamoja, but on other things na work on solely kivyangu tu.
Huyu producer wenyu yuko katika eneo la Nairobi, Nyamira, Kisii, ako katika eneo gani?
Ako based in Nyamira, ukimtaka anytime hapa chini Nyabite, you can get him, akufanyie kazi safi. JB on the track daily.
Kwa hivyo amekuwa akisaidia wasanii, upcoming wasanii wenye ambao ili mkaweze kufika mahali mko saizi, amewasaidia kwa njia moja au nyingine.
Yeah, JB ni mtu ametusupport sana, ametutoa, tulikuwa tumeacha hadi ngoma, but ametupea moyo, ametu encourage sometimes anaweza tufanyia ngoma hadi ndo tumlipe baadaye. Yeah, but he's a good guy.
Na je, najua kwamba ukosi changamoto zenye ambazo umepitia ili ukaweze kufika mahali umefika. Je, kuna baadhi ya zile zenye ambazo unaweza ambia watazamaji pale?
Yeah, changamoto ni nyingi kwa msanii. Moja yao ni kukosa support kutoka watu wenye wametoka nje, wenye wamegrow a bigger fan base. Yeah, like the big artists manze, mkiona mtu ana grow, jaribu kumshika na yeye afike level mmefika. Alafu pia financially kuna venye je, unaelewa Kenya ya kasongo bana. Lakini tunaamini tu siku moja mambo itakuwa fiti na form itajipa. Yeah.
Bila shaka basi ningependa ukaweze kuimbia watazamaji wako pale wimbo moja ili wakaweze kujua kwamba wako na wewe moja kwa moja.
Yeah, mana badman. Kwanyeire mechando kere kona, yaikeire kondora gwa kona, timaiti ba minto na kingokora, gozaye igota ete gongora. Kero kendaye kwa vita, gosaye ngino tarachwatwa. Ing'a ninjimbugie gita, eriogi kerensa togwatwa, ogachoka bwato bosani, nake muntu menyete lisingi, baka nyomba tosibisani, ing'ota getendete singi, inche ndoche ng'ana ikire kingi, mana badman Erima.
Bila shaka basi jamaa Erima, basi jinsi ambavyo umesikia ni jamaa mwenye ambaye amepanga mambo yake maridadi tena zaidi. Na vile vile basi ukiwa katika eneo lolote lile, wapo uko katika eneo la Nairobi, Machakos, uko katika upande wa Kisii, uko katika upande wa Amerika, basi ni jamaa mwenye ambaye ningependa ukaweze kumsupport kwa njia moja au nyingine. Ningependa akaweze kutuambia jinsi ambavyo anapatikana katika upande wa YouTube pale, Facebook, Instagram na kila mahali pale TikTok. Vile vile akaweze kutupa namba zake za simu ili mkaweze kumsaidia kwa njia moja au nyingine.
Yeah, kwa all social media handles it's Erima @Erima_Badman, YouTube Erima, Facebook Erima Aigwan, mana Badman, utanipata hapo and then we'll share more.
Nambari yako ya simu?
Aha, namba yangu ya simu ni 01 01 84 66 33. 01 01 84 66 33.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, jinsi ambavyo nimekuambia wasanii kama hawa, iwapo basi ungehitaji kumsupport kwa njia moja au nyingine, enda pale YouTube, Facebook pale basi subscribe. Ukisha subscribe basi atakuwa analipwa na YouTube, na iwapo basi amekufurahisha kwa nyimbo zake, mtumie hata shilingi 100, shilingi 200, shilingi 1000, ama pia msaidie kurekodi wimbo moja ama video moja katika upande wa Nyamira hapa. Basi wako na producer wao mwenye ambaye Anawafanyia kwa bei nafuu tena zaidi. Ningependa akaweze kutukumbusha jina la producer wake katika eneo la Nyamira.
Yeah, producer wetu JB on the track, kila mahali wewe tafuta JB on the track, yeye ndo ana cook up mambo mbaya kutoka hapa. Yeah.
Bila shaka basi, jinsi ambavyo nimekuambia kwamba AFANICK TV ni home of talent. Leo basi, jinsi ambavyo nimekuletea wanatalanta kutoka eneo la Nyamira, tutaendelea kuzunguka kila mahali, tutakuwa tunakuletea wasanii, watu wenye ambao ni waigizaji, watu wenye ambao wako na talanta mbalimbali. Vile vile basi, ningependa akaweze kumaliza kutoka eneo hili, akaweze kuambia na ningependa ukaweze kuambia wale watazamaji, marafiki zako pale chochote, ili wakaweze kuona kwamba wapo siku moja watakusaidia kwa njia moja au nyingine.
Yeah, kila mtu ningependa kumwambia manzee, talent ya msee msupport. Kama unaona huyu jamaa anaweza in a certain field, we peana support yako, huwezi jua kesho itakuwa aje. Yeah man, yeah man.
Haya, bila shaka basi, kutoka eneo la Rangenyo, Nyamira County, jina langu ni Enock Atei. Mungu azidi kuwa nanyi.